Haya sasa, lengo lako la kuja hapa ni nini? Maana mimi sijakuelewa.
Mimi si nishakwambia toka mwanzo, au na wewe hayo mabutu yako yamefunika masikio? Nimekwambia nimekuja kuangalia usalama ya watu wangu ambao nimeelekeza wamekuja hapa.
He, sasa kwani hapa ni polisi au ni wapi? Hapa hii ni taasisi, usalama upo. Labda wewe ndo una matatizo wewe.
Ana matatizo bibi yako. Hapo tena unaonekana wewe kabisa huko sawa wewe. Kwa sababu kitu ambacho nakwambia unakirudia mara mbili mbili na huo mdomo wako kuongea vizuri huwezi.
Aha, basi sawa. Una jambo lingine la msingi labda?
Nataka niingie ofisini nikaangalie kama usalama upo.
Sasa na mimi ndo nikakwambia usalama upo, ni vizuri ukageuza hiyo pua yako ukaenda mpaka uitwe.
Hivi unajikuta nani hapa? Hivi wewe si ni sekretari tu ambaye huna lolote hapa, kazi yako tu kukaribisha wageni. Leo hii ndo unajikuta na wewe una sauti, si ndio?
Mimi nimejaribu kuwa mstaarabu, lakini wewe naona unavuka mipaka. Ndio maana nakwambia ili tusiendelee hapa kugombana, ni vizuri ukaenda mpaka uitwe. Afu jambo la usalama liko chini yetu sisi, tuna walinzi, tuna kila kitu. Sasa sijui wewe shida yako ni nini?
Ah, basi sawa. Sije ikaa naonekana napang'ang'ania hapa wakati hata sina shida napo. Mimi nilimleta tu ndugu yangu na sikuwa na shida hata ya kuja hapa. Kwa hiyo sijui unanielewa, sijui kuona bado napang'ang'ania sana hapa.
Aha, sasa kama ni hivyo, si ni bora uende sasa, unasubiria nini?
Haya sawa, dada sekretari kama unavyojiitaga wewe, sekretari.
Ndo hivyo hivyo na wewe uende sasa kaka kichuguu, maana sio kwa wao weusi.
Haya binti, tukiachana na hizo hasira zako za ajabu, nilikuwa nataka nijue lengo lako la wewe kuja hapa, maana naona umefika tu umefyumu, ghafla unaanza mimaneno na kutoka tu. Haya, lengo lako la wewe kuja hapa ni lipi?
Aha, lengo langu la kuja hapa ni huyu kiumbe ambaye kutwa anakuja huku bila mafanikio yoyote. Nyumbani anaacha mambo hayako sawa, anakuja kushinda huku. Sasa unaguna nini sasa? Kwani uongo? Si kazi yako kuswampa tu kutafuta kazi au una kazi nyingine tofauti?
Aha, sasa kama kazi yangu mimi ilikuwa ni kutafuta kazi, wewe je, kazi yako ilikuwa ni nini? Kunenepesha komwe eti?
Haya, mwachane nayo mambo ya komwe. Sasa umejielezea kwamba huyu mwenzako ndo sababu ya wewe kuja hapa. Sasa kulikuwa kuna ulazima gani wa wewe kuja wakati kila kitu ni sisi ndo waamuzi?
Aha, sasa kama hakukuwa na ulazima wa mimi kuja, nyinyi si mngempa kazi sasa kama nyinyi ndo kila kitu mnaamua nyinyi.
Sasa binti, nimegundua kumbe na wewe una ukihelehele fulani hivi. Sasa ungekaa ungetulia, ungepungukiwa nini? Hawilo komwe ilikuwa linakuwasha.
Aha, sasa naona mzee na we naona hujitambui. Unataka nikuchambe mpaka hizo nywele zako zinyonyoke. Yaani isiwe barabara sasa, liwe jangwa.
Sasa hata kama unasema unichambe sijui nichambe, lakini hutabadilisha chochote. Sisi ndo tunaangalia mtu kuanzia uwezo wa akili na tunini tufanyeje juu yake. Sasa unataka tumsaidie nini kama vigezo vyetu hana?
Wewe mzee, vigezo gani? Kwani huyo sio binadamu? Ni kazi ipi hasa ambayo nyinyi mnasema sijui hana vigezo? Hakuna cha kigezo. Hapa ni kumpa kazi tu, ndo msaada ambao labda mnaweza mkanisaidia mimi.
Sasa binti, mbona kama tunashindwa kuelewana? Nimekwambia vigezo hana, vigezo vyetu sisi. Sijui unanielewa? Hasa ni kipi haswa kinakufanya wewe uwe na mchecheto?
Mchecheto lazima uwepo. Huyu haishi peke yake, anaishi na mimi mkeo. Sijui unanielewa?
Na kweli hata mimi naona ni pwagu na pwaguzi ndo mnaishi, maana hii sio ndoa hii.
Sasa mzee, naona busara zimekuisha wewe. Maana najitahidi kujizuia niende na wewe sawa, lakini wewe naona busara zinakuisha.
Sasa busara itolee wapi sasa? Na nywele zenyewe hamna. Wanasemaga akili ni nywele. Huyu mzee hana, kuna barabara. Sasa busara itatoka wapi sasa?
Na kweli hata mi naona nywele zenyewe hazipo hapa, hamna mtu kweli hapa. Ndio maana wanakuzungusha zungusha tu, hawana lolote, hamna mtu kabisa hapa.
Sasa kama hapa hamna mtu, si mwenda kwenye ofisi ambazo zina watu? Kwa nini mje hapa mgandane wote pwagu na pwaguzi mnakuja kujazana hapa?
Sasa mzee, kama ni hivyo, kwa nini nyinyi mlikuwa mnampotezea muda na mkawa mnamuoji wakati mnajua kwamba hastahili kuwepo hapa? Sasa hicho kihelehele kilikuwa cha nini?
Ninyi wenye kihelehele ni nyinyi, sio sisi.
Nyinyi ndo mmejazana hapa, mnakuja hapa hamna pointi tena. Na wewe umeacha kazi zako umekuja hapa, umekuja kufanya nini sasa? Kwamba wewe ndo utamwajiri au?
Alafu mzee, nimejaribu tu kukustai. Tunaweza tukaondoka tukaenda tukatafuta kazi sehemu nyingine. Tena usitubabaishe, si unanielewa mzee? Hapa hichi kitaasisi chenu hiki hamna kitu hapa, hamna lolote.
Hey, tena na niwaambie sasa, mrejesho wa jumla jumla, ni bora hata usingekuja, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua labda familia yake labda ni wazima huko anapoishi, lakini wewe umekuja, nimegundua kabisa bora hata yeye, wewe ndo bomu kabisa. Sasa na sisi hatuwezi kuajiri mtu ambaye maisha yake hayaeleweki. Yupo yupo tu na anaishi naye wale wale. Siku mkija kuchoma taasisi hapa, si mnaweza mkaamua tu akili kakurupuka. Sasa na ndo hivyo, na sisi hatuwezi kumwajiri huyu kichaa mwenzako.
Tena mzee, na mimi nikwambie tu, na sisi hatuwezi kufanya kazi kwenye ofisi ambayo ya watu hawajitambui, hasa mzee kama wewe usiokuwa na busara.
Sisi tena.
Sasa je, tena nyanyuka tuondoke. Hapa hamna lolote, umepoteza muda, kazi ziko kibao, umekuja kugandamana hapa. Nyanyuka twende, wasitubabaishe.
Tena muinuke muwasalimie huko, msirudi tena huku. Sisi tulikuwa tutaki kuajiri machizi, sijui mnanielewa?
Tena chizi ni wewe na wafanyakazi wenzako. Tena na wasiwasi sasa kuta humu ni milembe ndogo mu.
Yani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa, sijui ni nini kilikuwasha mpaka ukaja huku. Yani ndio umekuja umekoroga mambo kabisa. Yani mara mia ungebakisha komwe huko huko nyumbani.
Nini tena wewe ndio ukae kimya kabisa? Wewe ndio ulianza kuyakoroga kuanzia nyumbani. Kwa haya yote mkorogo huo umeanzia kwako. Sijui unanielewa?
Haya, umekuja pale ofisini, umefika umemkoroga yule mzee. Je, kama alikuwa ananifikiria fikiria kunipa kazi, wewe ndio umekuja pale umeyavurumba kabisa. Yaani hujafanya msaada wowote. Alafu ukawa unaleta wingi sasa. Eti mara oh, sijui na sisi hatuwezi we na nani? Wakati kazi nimeenda kuomba mimi.
Nilileta wingi ndio. Sasa kwani unaishi peke yako? Si unaishi na mimi mkeo? We vipi?
Nini? Mke? Hivi unajua maana ya mke wewe? Ulioyafanya unajiita mke kabisa? Yaani toka nizaliwe sije kuona mke wa namna hii.
He? Sasa kwani wewe mwenyewe unajiona ni mwanaume? Mimi mwenyewe toka nizaliwe sije kuona mwanaume poyoyo kama wewe.
Yaani wewe kwa hilo komwe, yaani ndo kabisa hilo komwe tupo kabisa. Yaani bora ingekuwa hilo komwe lina akili. Sasa kama ungekuwa mke unajitambua, hasa baadaye uje pale uweke mambo sawa, wewe ndo umekuja kuvurunda kabisa. Alafu unasema sijui mwanaume poyoyo. Haya, mwanamke mwenye akili angefanya hivyo?
Sasa kama ulikuwa kazi yako ni kwenda kule, kwenda kuongea utumbo na kurudi, si mara mia uwe hauna kazi ieleweke. He? Mimi nimekuja pale kufanya msuluhisho, mambo yaeleweke. Kama unapata kazi upate, kama unakosa ukose. Rudi nyumbani ujipange upya. Sasa unaenda kule unashinda huko, mazingira yaeleweki. Unategemea nini sasa?
Na hebu ona kwanza ulivyo. Sijui nilikutolea wapi wewe. Yaani unashukuru Mungu tu dawa zako ulizonilogea zilifanya kazi. Lakini la sivyo nisingeweza kukurupuka namna hiyo. Yaani najuta kabisa. Sijui ilikuwaje kuwaje.
Tena usitake kuamsha aliyolala, si unanielewa? Tusubiri tu usafiri uje, tupande tuondoke. Usitake tuanze kujaza watu hapa, sawa?
Wakulungu hapo tunaenda.
Tena na wewe koma, usitake hata nikuangalie. Pitisha hilo gari lako na hatutaki kwenda sasa.
Hutaki kwenda we na nani? Umeona sasa unavyolopoka? Sema hutaki.